Yes, bana, mambo vipi? Kutana na Mkomta mtafutaji, nyuma kamera si mwingine ni Vango. So na leo ni siku nyingine ambayo tukutanisha na mwamba, si mwingine ni ASHAKE, unaweza kumuita Malaika Mweusi. So leo tunakwenda kusina kwenye kamera za Beyond Vision TV, tunakwenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na kazi yake ambazo anazidi kuzifanya. Hapa mambo vipi?
Ah, safi sana.
Unyama.
Ah, unyama kabisa.
Nani vile blaza?
Mimi nitoa Sheki kama Sheki Malaika Mweusi kabisa, ndo majina yangu hayo.
Ni majina yako. Kuna siku ambayo tumekwenda kujisikia siku hizi natoka Dubai, sijui imekaje.
Yaani ina kwamba mimi ni mtu adimu.
Ndio.
Yaani kunipata, ukinipata ni kazi umenibahatisha. Ni kwa mfano kwa siku ya leo, kwa jinsi ulivyo niona hapa ni kazi umenibahatisha.
Ya tumekubahatisha kabisa.
Alafu juzi juzi hapa nimetoka Dubai, nimekuja na kitu kipya kabisa.
Labda Dubai ulikuwa unaenda kufanya nini kwenye huko Dubai? Kuna kazi gani ambayo ulikuwa unaenda kufanya labda?
Ya, mara nyingi tukija kuangalia mtu mkubwa anapokuwa anaenda Dubai, waga afanyi business, bali huwa anaenda fanyeje kwenda kula raha kule. Yaani kwenda kuchili kule, kuonana na washikaji wengine ambapo level za juu na level za chini, wale wote mnakutana huko mazingira kama hayo. Yaani Dubai kwendi mshamba me.
Na tunazidi kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunakwenda kuangalia drip ambazo tunakwenda kuzipiga so za uwezo hapa, yani wanadamu. So kuna kitu gani ambacho umekaa chini ukawaza au uweze kufanya mambo kama yale?
Yaani mimi kitu ambacho nikiwaza, nimekuja kuwaza na kwamba yaani mtu ukikaa kimya kwa muda mrefu utakuwa hautojulikana. Ndio kwa maana ninaweza kuingia kwenye mambo kama haya mimi. Na kila na nimeshajiona TV nyingi sana. Ila TV zingine hawajui kuhoji ni washamba sana. Ila nishukuru TV yako, unajua kuniuliza na una maswali mazuri.
Ndiyo.
Kiasi kwamba hata ingekuwa demo hapa ingekuwa ishakupenda.
Angekuwa ndio angekosha ni pia blaza umeua.
Ah, kama fresh tu.
Kwa nguo ambazo anazidi kuvaa, design ni za tofauti na vijana hapa camp, labda ni kitu gani ambacho kinafanya zaidi kufanya mambo kama nayo?
Yaani wanakuambia hivi, wanaovaa nguo za kufanana, mimi huwa nachukulia kama watoto wa shule.
Yes. Watoto wa shule.
Watoto wa shule kama mtu bado ndo wanasoma, ndio wakuta wanavaa uniform ambao ni kama vile jezi vile. Sasa mimi yani toka nilivyozaliwa tumboni mwa mama yangu huwa alikuwa tununulie jezi kama mapacha.
Yes.
Huwa hawajawahi kutununulia jezi. Na hizi fashion kama hizi ni kama vile jezi tu.
Ni jezi.
Ndio kwa maana niliona mimi sio lazima niwe mtu tofauti kabisa na watu wote.
Wewe mtu tofauti na watu wote.
Ya kama kawa.
Hivyo na mchumba.
Mimi mchumba naye na kwa tofauti na watu wote, siwezi katongoza demu wa wachafu sana.
Unaye?
Yaani mimi nikienda Dubai ndo tunakutana mademu zangu huko, tunachitu tunakula maisha mazingira kama hayo. Mimi kazi yangu muuza mtumba tu.
Muuza mtumba.
Yaani hiyo kazi ndio inatuma mimi naishi. Sasa hivi napumua kwa sababu hiyo kazi. Sema tu makazi tu ndo wanatuzuia watu wasifanye business, lakini nikija kusema ni mstaki kwenye ngazi za juu kunaweza kafungula, nasikia huruma kwa kuwa huo ndo mkuu wetu humu kambini.
Hivi mtu akitaka kupata mtumba kutoka kwa ASHAKE anaweza akapata kutoka sehemu gani vile?
Yaani mtumba cha kwanza mtu anatoa oda, afu anapotoa oda mimi nafanyeje na mwagizia na kuja chapu kwa haraka.
Kwa haraka kabisa.
Ya.
Hivi ni changamoto gani ambazo labda unazipitia kwenye hiyo kazi?
Changamoto unazozipitia kwa mfano labda nikinunua kizaa ambacho ni cha kawaida. Hapo hivyo lazima kifanyeje, kinishushe down, kinidondoshe. Lakini kinua kizaa kizuri, yani kinatoka kwa wakati.
Hivi lakini kuna faida.
Faida ipo. Yaani faida naweza nikapata faida kama vile tuseme nusu mali.
Nusu mali.
Ni kwa mfano kama kitu nimenunua 10,000 na kiuza 15 au 17, hapo hivyo ni faida gani?
Oh.
Si nyingi tu nusu mali.
Kama ndivyo ni vizuri, na kama una msumari hapo itakuwa ni vizuri zaidi na itapendeza kama utatia mke ndani. Sijui hilo limekaaje kwako?
Yaani kutia mke ndani hicho kitu mimi bado nakula life. Kwa sababu gani? Kuna maisha mengine badala ya haya. Ila nategemea mwezi wa 8 hapo muda sio punde. Mke kutoka Dubai anadema huko.
Kwa hiyo sherehe itakuwa kwa Dubai hapa anakuja kuchill tu.
Hamna, unajua nini? Dubai ni sehemu ya kula maisha.
Ndiyo.
Ila humo ndo sehemu yangu maalum. Ndio ambao mupo city yangu.
Ndiyo.
Maana kule sina city, humo ndo kuna city yangu. Kwa hiyo huku ndo wakuja weka sherehe humo, sherehe inatakiwa ifanyike humo.
Hivi kwa mashabiki zako wanaweza kufuatilia kwa jina gani kwenye mitandao ya kijamii?
Yaani mashabiki kama unaweza kunifuatia kwa jina gani? ASHAKE kama ASHAKE, malaika mweusi. Yaani mimi sinaga mbambamba, mtu poa, mtu simple.
Blaza, nakubali sana blaza.
Ya kama kawa tupo siku zote tu. Tukifa waga tuozi.
Tungetamani tujue jina hata la mchumba wako huko Dubai, sijui unaweza ukatuambia?
Vile watu wake huko Dubai.
Yes.
Anaitwa Renas.
Weras.
Anaitwa Renas, Renas, Renas.
Yaani kila kitu kimekaa kidubai Dubai vile.
Sio unajua kule watu weusi kufika kule ndio maana nimesema vile. Mimi malaika mweusi.
Malaika mweusi.
Watu kufika kule nasema angalau huyu na uwezo kufika huko, lakini wengine waga wafiki. Wanahofia rangi. Angalau mimi nikienda kwa sema huyu angalau huyu yuko vizuri. Ndio kwa maana beba kule.
Pia tukiangalia hapo kuna watu wengi ambao wanajitika sana kwenye masuala ya kuuza mitumba na wengine wanajiita sijui ma fashion sijui ya mitumba kina fake mada, wengi wanajiita mtumba boy, sijui kitu kama na hicho kwako kinakaaje?
Ya wenyewe wajiite majina yote yale.
Yes.
Yaani mtu mmoja anaweza kajiita jina 10, ila mimi najiita jina moja. Jina langu litatrend kuwashinda wao. Ya mimi sio mwimbaji au nini.
Itatrend.
Na trend tu kwa mambo yangu ya hivi tu kuvaa nini.
Labda tukiangalia.
Fekomada na trend kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mziki. Bila mziki asinge trend. Ila mimi na trend kwa sababu kuvaa nguo zangu za hivi nini, si unajua Dubai kuna pigo nyingi.
Yes.
Nikisema anze vaa hizi jezi, mbona watu wataanza ndio kunifuata nyuma? Sasa sema huyu jamaa anaelekea wapi? Anaenda kushoot nini? Na nikivaaga unakuta nikikutana tena kina mama wanasema eti mbona mtu anadunda sana? Waambia maisha sasa hivi natakiwa udunde, si bado upo hai mwanangu.
Yes, sasa
Yaani natakiwa hata kama ukiwa umeshakuwa mzee, hata damu inaanza kugandana, yaani ukiwa unadunda hivi kama vile kuna viungo vingine ambavyo vilikuwa kama vile vinaanza kusinyaa vinakuwa vimechangamka.
changamoto kabisa. Labda tukiangalia tena hapo umechukua kwa shilingi ngapi?
Ya cha kwanza mimi waga sivagi vibati, hii sio bati. Licha kuna watu ambao wana macho yenye matege, wanaweza kufikiri kibati. Lakini waga sivagi kibati.
Ndiyo.
Hii hapa mimi mara nyingi mashilingi nimeshagaacha, licha unaweza ukaniona navaa kwa sababu ni siku ya siku tunakuja pokea, lakini siku ikiisha mimi naingia Dubai.
Ndio.
Ya hii hapa nimenunua dola 250, yaani hela ndogo tu.
250.
Japo wa maskini wakitajia hela ndogo nafikiri ni nyingi.
Ndio.
Yaani kwangu ni hela za kufanyeje? Hata utanyeza kula uzu kaingia nazo. Ni hela za kusema, ni hela zinaishia humo humo tu, humo humo Tanzania, lakini kule ni hela ndogo sana. Naweza kununua pipi.
Labda tukiangalia mzula nao hapo unachukua
Hii hapa nimenunua dola 500. Yaani mimi waga natumia dola mara nyingi. Situmiagi hela ndogo. Hela za asili waga sizitumii, hela za Afrika ni hela za asili.
Sasa
Hizo ni hela za asili.
tukiangalia hapo kuna watu ambao wamepita na kuita Bisho, sijui hilo jina limetokea wapi blaza?
Hilo jina cha kwanza wananikubali.
Yes.
Yaani wananikubali ndio kwa maana wananiita Bisho, wengine wanakuwa wananiita designer, yaani majina mengi.
Yes.
Yaani kwa sababu nimeshakuwa na jina, wengine majina wanakuwa yanaenda kuongezeka.
Yes, Bisho la Camp.
Ya mambo kama hayo.
Ila tukiangalia kuna vijana wengi hapa camp wanakwenda kutumia jina la ubisho vibaya, sijui unaweza kuambia kitu gani?
Hawa mtu akasema ubisho sio kujisifu cha kwanza.
Ndio. Yes.
Ubisho sio kujisifu.
Ndio.
Ubisho sio kuvaa pamba kali sana. Unaweza ukavaa nguo ya kawaida tu na ukaangalia hiyo nguo ni ya kiasi gani, au unaweza nikapanga hii na hiyo nguo ambayo ipo nini, ipo vizuri, ambao mtu anaweza kafanya juu kavaa na mtu akusifia. Kwa mfano unaweza ukavaa nguo nyeusi hapa, nyeusi nyeusi, kichwani kama utapiga kofia nyeupe, kiatu cheupe, ndio unatembea.
Ndio.
Lakini sijui ile mambo ya kuvaa sare sare, hiyo ishapita na wakati. Ila kuna wengine wanatumia ubisho, wanatumia ubisho kwa ubaya sana.
Kwa ubaya sana.
Haujui maana ubisho ni nini.
Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanakutazama kwa muda kama nao?
Kwa muda kama na unaweza nikawaambia wazidi kunifuatilia sana.
Yes.
Maana mimi yaani sasa hivi nimetoa vitu vidogo sana. Lakini ukizidi kunifuatilia nitazidi kutoa vitu vingi tena vikubwa zaidi ya hivi. Na nategemea hapo mbele kuna kampuni fulani ambayo inataka hii nichukue tufanye kazi pamoja. Ndio kwa maana mimi nipo hivi.
Mambo yangu yakiwa vizuri atakuwa niona kwa TV. Yaani zile TV kuwa sitakuwa naonekana tena huko.
Mambo kwa vizuri. Ese bana.
Unajua mazoea na taabu, ndio hivyo.
Mazoea na taabu kabisa. Ese bana, ulikuwa nami Compton, hapa ni P Vision TV. Asante.